Tuweze kuongea naye, maongezi bado yanaendelea na Lukamba. Lukamba, njoo hewani, njoo hewani, njoo hewani shekhe. Ili tuweze kumalizia interview yetu hapa. Yes, Lukamba namuona. Bwana Lukamba.
Basi inshallah sisi tunafikiri kama dakika ngapi Shekhe naja? Ehe, maalim.
Ya maalim, tuna
Vijana walikuwa wanataka nikawalishe kidogo.
Kwenye nini tena?
Si unajua muda wa ibada huu shehe wangu, muda wa saa 7 hii.
Ya kweli kweli kabisa, kweli kabisa.
Saa 10.
So naomba tumalizie.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Naomba tumalizie malizie bwana, ili angalau tukaendelee na harakati nyingine. Bwana Lukamba, mimi swali ambalo pia nataka kukuuliza.
Naam.
Kuna mdau lake lilipita pale lakini sikuuliza kwa sababu ulikuwa unaendelea na maongezi.
Ndio.
Hii yani kuna upande wa pili ambao labda tuzungumzie mfano upande wa Harmonize. Nyie na upande wa Harmonize, wewe kama mnaishije? Ni mnakulu wote kwa pamoja au sasa hivi itakuwa ni ile vita sasa kwa sababu upande ni mbili? Nyie mnaishije na watu?
Tunaishi kama tunaishi na watu wengine tu kama kawaida, hatuna ugomvi na mtu. Kila mtu anafanya kazi kimpango wake, wao na ofisi yao, sisi na ofisi yetu, kwa hiyo ni hivyo tu.
It's cool, lakini it's cool kwamba mawasiliano na nini na nini.
Yaani hamna tatizo lolote, hamna tatizo kabisa, hamna tatizo.
Hamna tatizo. Kuna mdau unauliza kuvaa cheni kwako inaruhusiwa kuvaa cheni?
Cheni sio dhambi shehe wangu. Hii cheni ni silver. Silver kwa mwanaume ni yani ndio inaruhusiwa. Kuvaa gold kwa mwanaume ndio tatizo. Lakini kwa mwanaume kuvaa silver ni ruhusa kabisa.
Okay.
Yani hamna tatizo lolote. Lakini unapokuwa unaenda kuswali, una lazima utoe.
Kuna mdau kauliza Lukamba ili ikue kama ya Diamond ufanyeje? Sijamuelewa. Ili ikue kama Diamond, lakini anyway mimi ngoja niulize swali langu kidogo. Kwako wewe, huu ni mwezi mtu, kwa mfano huu ni mwezi wa Ramadhani, labda hata isiwe mwezi wa Ramadhani, ni kitu gani ambacho unakifanyaga alafu ukipendi kwa ajili ya wewe kama Lukamba, maisha yako pamoja na jinsi yako, upendi ila unafanya tu kwa sababu
Huu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani,
yeah.
kuona watu ambao wana yani kama hivyo wanaposti music, kwa watu wana posti vitu ambavyo vina maadili, havina maadili kwenye huu mwezi. Unakuta mtu anaposti tu kavaa nguo, yani kutamanisha watu, yani kuna vitu fulani ambavyo sivipendi, ni vile ambavyo vinamsababishia mtu funga yake kuwa na mushkeli, yani funga kuwa na matatizo yani. Unajua mtu anaweza kama amefunga lakini matamanio bwana yapo kwenye dunia bwana, wewe kidogo kamtazama kuona namna gani vipi una yani vile vitu ambavyo vinamfanya mtu funga yake ipotee, hivyo vitu ambavyo sivipendi. Mimi napenda nikifunga tulie, yani kusiwe na vile visababishi vya kumfanya mwenzio funga yake iharibike. Hivyo ndio vitu sivipendi.
Okay. Lukamba, wewe una ukaribu sana na Tanasha, na mimi naamini kati ya watu ambao hajawa unfollow ni wewe mmoja wao.
Naam.
Yeah, ni kweli.
Ni kweli.
Ya, ukaribu wako na Tanasha, mna mawasiliano naye au inakuwaje? Mbaya anamfollow baba mtoto wake, lakini wewe anakuacha, inakuwaje pale?
Mimi kwenye maisha yangu sijatengeneza conflict na mtu, mimi naishi na mtu vizuri. Ndio maana hata ikitokea vipi, yani mimi waga kugombana na mtu, yani haiwezekani, na hata kuongea na comment anafanyaje anafanyaje. Yani mambo yao ni mambo yao, mimi yani mimi sihusiki kwenye masuala mahusiano yao nini. Mimi nipo mtu kama mtu tu mwingine. Kwa hiyo mimi nasimama na najua position yangu mimi kama fulani ni fulani. Basi ukijua position yako, ukijua nafasi yako, huwezi kugombana na mtu yoyote, huwezi kukwaruzana na mtu yoyote. Yani wewe tulia kama wewe, usipende kuingilia ingilia vitu vya mtu mara hiki mara, yani wewe kuwa normal tu. Ukiwa normal ugombani na mtu yoyote ndugu yangu.
Kwa una mawasiliano mazuri na Tanasha.
Ya, shemeji yangu yule katuzalia mtoto, kwa hiyo utakuwaje unamwekea loki hivi wakati mtu ana mtoto wenu pale nini?
Una miss nini kutoka kwa Tanasha mpaka hivi sasa akiwa hayupo karibu na familia yenu?
Charming, ni mtu ambaye anapenda story nini, ni mtu ambaye muda wote ni yuko happy nini, yani ni friendly, yani ni mshikaji yani, yeah. Sio mtu wa kununua, sio mtu wa kujitenga nini, ni mtu ambaye anajichanganya na watu wote.
Okay. Wewe ulikuwa upendi nini kutoka kwa Tanasha?
Kupenda nini?
Ulikuwa upendi nini kutoka kwa Tanasha?
Ah, sasa ndugu yangu niambia sipendi nini tena hapo tena, kama tutakuwa tuna mahusiano hapo tutakuwa na sasa, sasa ni wewe mke wa bosi wako tena eti sipendi kitu chake. Hamna mshe wangu, yani mimi hakuna kitu ambacho
Huyo ni mke wa bosi, bosi ni bosi.
Mke wa bosi. Tena eti mke wa bosi tena nini? Hebu kuwa na mipaka shehe wangu. Kuwa na namna fulani.
Ya, kabisa. Ya, okay. Lukamba, kuna mtu anasema kwamba wewe ni mshikaji wake sana na Hamisa Mobetto. I say leo atavumbuliwa mengi sana hapa.
Hamisa ni mwanangu sana, mwanangu sana. Mimi nimemjua sana kitambo, muda mrefu tu kwenye Bongo Movie nini. Kwa ni mwanangu sana na ni mtu ambaye ni peace, na pia na pia bro wetu naye amezaa naye pale kwa na mtoto wetu Dylan pale, Dylan Dangote. Kwa ni family, yani si ni family, tunaishi kama family, hatuishi kwa chuki nini. Ndio maana unaona watu wote tuko happy tu, yani nini huyu, yani huyu, yani hamna chuki, hamna nini, yani we happy yani. Ni mwanangu sana yani, sana.
Okay. Swali moja ili hapa la mdau, mimi nahisi nimelipenda sana hili. Shemeji zako kutoka kwa Diamond, nani ambaye unamkubali sana?
Wote tunawakubali.
Haiwezekani.
Na itawezekana tu. Huko ni kuchimbana sasa.
Tisha sana, kali sana.
Mimi yote tunamkubali ndugu yangu. Mimi nipo. Ndio maana mimi wananitaga mzee wa upande mwema, upande yani
Sasa kwa mfano akikupa nafasi, yani kwamba wewe mchaulie mmoja, nani aje nyumbani hapa White House, nani ambao utamteua? Utampoint nani?
Yani ngumu shehe wangu, unajua kila mtu wanasema kuna ule mtima wa nafsi yake. Yani wewe unaweza kuwa unampenda wewe, mwenzie ampendi, huyu anampenda. Ndio maana unajua Mwenyezi Mungu kitu ameweka siri kubwa sana. Unakuta wewe unampenda wewe, yani mimi simpendi hata kidogo, wala nampenda mimi, unapaka unajiuliza sasa kama inakuwaje? Ndio choice yangu hiyo ndugu yangu, naweza nikamchagua mimi kumbe mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni choice ya bwana Simba, Ustazi Simba ndugu yangu. Mimi huko kwa kweli hapana.
Okay. Juzi Hamisa Mobetto ameonekana kwenye nyimbo moja ya Dodo ya Alikiba. Ya, wewe umependa sini ipi pale? Kamba
Dodoki, dodo wake. Pale nafikiri pale kwenye wakati anakuja pale, anakuja ndo anakuja kama anataka kukaa kwenye kiti, kama anataka kujikwaa fulani hivi namna gani, mimi pale ndo nimepapenda.
sehemu gani?
Kuna sehemu alikuwa amekaa, Alikiba alikuwa amekaa, alafu Hamisa kama anakuja anataka kuzunguka hivi, yani hiyo part ndo nimeipenda zaidi. Na pale anacheka cheka pale, anacheka cheka pale, amekaa sijui na kienzie sijui kule. Yeah, kitu kama hicho nafikiri. Yeah.
Hatari sana. Ulimwambia nini baada ya kuona hiyo video?
Niliona nikamwambia, mbona hujaniambia ndugu yangu? Akasema nilimwambia nani? Aliomba ruhusa. Sijaomba ruhusa nayo tena wallahi. Kikubwa ni mtu kufanya kazi, anafanya kazi, anafanya nini kwa I'm happy kuona mtu anafanya kazi na hata ni kutokuwa na ile migongano ya hapa na pale, kila kufanya yani kutokuwa na chuki na nini, watu kufanya kazi, huyu akaweza kufanya kazi na huyu, akafanya kazi na huyu, kitu kama hicho ni yeah.
Maisha.
As long as
Kuna watu, unajua sisi kama wadau Lukamba tunatumia waga, tuna shida sana kuelimisha watu kwamba upande wa Alikiba na Diamond hakuna shida, watu wako sawa na maisha yanaenda vizuri. Lakini baada ya Diamond ya kusema kwamba nyimbo ya Dodo ya Alikiba ameiona na Hamisa alimuomba ruhusa, naamini kuna watu wengi walielewa kitu ambacho waga tunawaambiaga.
Kabisa kabisa.
Je, wewe kwenye wimbo mzima tukiacha upande wa Hamisa, umependa nini kwenye ngoma ya Dodo?
Kwenye Dodo mimi nimeiangalia sana. Mimi bwana nimeiangalia almost kama mara nne mara tano hivi. Maudhui ya nyimbo kidogo amejitahidi, ameenda ameshutia sehemu ambazo ziko interest sana, hata mtu kwa akiangalia anavutiwa nini kile, yani ni nzuri kiukweli maudhui yake ya nyimbo.
Okay, kuna mdau anauliza hapa, anasema waga nyimbo za wasanii wengine kama Wasafi waga mnaposti kwa ajili ya kupromote, ndio?
Mhm.